Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Watoto wa Mungu. Huyo neno ambayo tumeona ni moto, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kama yeye Yesu ni mwana wa Mungu, alikupa wewe uwezo pia wa kufanyika mtoto wa Mungu. Kwa hiyo tunaposema mwana wa Mungu, sio Yesu tu, hata wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya! Maana yake ni nini? Kama ambavyo Mungu ni moto, hata wewe ni nini? Ni moto. Kama tumeona Mungu wetu ni moto ulao, maana yake hata watoto wa Mungu ni moto ulao. Sema mimi ni moto uteketezao. Kila uharibifu popote napotokea lazima uteketee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hizi ni nyakati za kumshika sana Mungu, za kulijua sana neno lake, za kula neno lake. Hakikisha hakuna mtu anakuchallenge kwa neno la Mungu. Kama mtu anakuja mdiskasi neno la Mungu, una neno la kutosha. Haleluya! Hakikisha umejiwekea ratiba kwamba kuanzia Januari mpaka Disemba walau hata mara moja usome Mwanzo mpaka Ufunuo. It is very possible, inawezekana kabisa. Na ukifika hiyo level hautababaishwa, hautasombwa na uongo ambao sasa hivi umeenea dunia hii. Sasa hizi Biblia inasema hizi ni nyakati ambazo Yesu aliacha ametabia, anasema watatokea na manabii wa nini? Wa uongo. Watatokea na makristo wa nini? Wa uongo. Watatokea manake na watu kabisa wa uongo, wanakuja kama watumishi wa Mungu. Haleluya! Lakini ukiwa na neno la Mungu, chochote ambacho mtu anakizungumza unarudi unasema, turudi tupime kwenye neno. Neno linasemaje?